Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, kipenzi chake Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitimilizwa na uongofu na dini hii ya Kiislamu ili dini hii ipate kuwa mbele ya dini zingine zote, japokuwa makafiri na mshirikina watakuwa ni wenye kuchukia. Alhamdulillah, ikhwatal iman, kwa ufuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, na pia vile vile tunaomba wale ambao kwamba hawajaweza kusubscribe na kushare na kulike waweze kufanya hivyo, ili video zetu zitakapokuwa kwenye mtandao watakuwa ni wa kwanza kuweza kuona video hizi inshallah. Lengo letu kuwa katika mji huu wa Ronda ni kuwafikisha watu ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa maana tayari tushachaguliwa sisi kuwa umma bora, umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameusifu katika aya mbalimbali katika Qur'an akisema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Jabal Hira anatokea na malaika Jibril. Baada ya kutoka katika Jabal Hira anakwenda kwa bibi yake Bi Khadija, anamwambia zamiluni, zamiluni, nifinike, nifinike kidogo jaketi vizuri, anaambiwa ya ayyuhal mudaththir kum fa andhir, ulijifunika manguo toka nje ukapeane ujumbe ama ukaonye. Alhamdulillah. Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Hijjatul Wadaa anatuomba sisi tuweze kumfikisha japo aya moja. Kwa hivyo siku ya leo niko katika mtaa wangu, mtaa wa Ronda, na alhamdulillah lengo letu la kutembea ni kukutana na marafiki zetu, ndugu zetu. Na nimeona kuna vijana hapa kidogo wameketi na tunaweza kusalimiana nao tujuane. Brother, vipi hali? Ndio, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani? Steven. Nafurahi kukujua bwana Steven. Na ndugu yangu Kevo, vipi hali yako bwana Kevin? Ndio. Mimi naitwa Abubakar Koech, ni Muislamu, na Uislamu umetufundisha kwamba kuwapenda marafiki zetu, kupenda majirani zetu. Na neno Islam ama neno katika neno Islam linamaanisha unyenyekevu ama amani. Yani amani, yani unyenyekevu maana yake kutii amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana tukaitwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu yangu bwana Kevin, naona bado ni kijana barobaro. Unashiriki na kanisa gani leo? Ni siku ya Jumapili, sijakuona ukijishughulisha kwenda katika sehemu za ibada, kwa maana Mungu ndio anafaa kutangulizwa kwanza. Vipi?
Basi
Eh?
baki tu mtulie tu.
Baki tulie nyumbani. Asante sana. Na ndugu yangu naye,
Mimi naomba kwa Katoliki.
Mada ilikuwa gani?
wewe ni Mkatoliki. Asante sana. Ni vizuri.
Naendanga asubuhi saa 1
Kwa hivyo ushakwenda tayari misa ya kwanza? Misa ya kwanza ni saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Asante sana. Kwa bwana Kevin, ni Kevin?
Steven.
Steven. Bwana Steven, sijui kama umewahi kusikia ujumbe wa Uislamu.
Nasikia.
Je, kama nilivyokueleza kwa ufupi, Uislamu ndio dini ya manabii wote. Wewe katika Katoliki unamfuata nani? Mungu. Je, mimi husikia Katoliki wanaabudu Mungu watatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Ni kweli? Ni kweli. Lakini je, ukisoma katika kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema qul huwallahu ahad, sema ya kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hapo iko sawa. Siki bro. Iko sawa.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Yaani huyo Mwenyezi Mungu ndiye anafaa kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Pole tunakuja lakini majo.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wake. Je, ikiwa utasema kwamba Mungu ni watatu au Mungu yuko katika nafsi tatu, hapo uone utakuwa umemkosea Mungu.
Sasa hapo siwezi eleza sana, nilipita tulipata isha
Ulipata. Ndio Qur'ani inauliza, Qur'ani sura ya 2 aya 70 inauliza, je, ikiwa pengine baba yako ama watu wako walikuwa wamepotea, walikuwa hawajui njia ya kweli, utawafuata tu? Lazima uweze kutafuta njia ya ukweli, utafute njia ambayo kwamba inaweza kuongoza. Kweli si kweli? Sasa angalia, katika kanisa Katoliki, mamangu kule nyumbani kule Met kule, dada ya mamangu alikuwa ni Mkatoliki. Sasa hivi alikufa, lakini alikuwa ni Mkatoliki. Lakini kuna sala moja ilikuwa inaitwa sala ya Maria. Walikuwa wakinini sala ya Maria. Hebu kidogo niketi hapa dakika moja. Kulikuwa sala moja ilikuwa inaitwa sala ya Maria. Sala ya nini? Sala ya Maria unaifahamu? Nifahamu. Hebu unaweza nisomea kidogo? Hebu nikusomee kidogo kwa maana pengine unakuwa mwoga. Inasema hivi: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa, nimalizie hapo kidogo. Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu. Kweli ama uongo?
Sasa hebu niambie, katika sala ya Maria kuna makosa nimeipata pale utakaposema Maria mtakatifu mama wa Mungu. Je, Mungu na Maria nani kaumba mwenzake? Eh? Ni Mungu. Kwa hivyo je, Maria anaweza kuwa mama wa Mungu? Anakuwa kiumbe cha Mungu. Hilo kosa kwanza nilipata mimi katika kanisa la Katoliki. Na kosa lingine pia vile vile katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Yesu, kuna sanamu ya Josefu na pia vile vile kuna sanamu ya Maria amebeba mtoto mdogo. Kanisa yenu iko sanamu yote? Sanamu iko katika kanisa Katoliki, lazima sanamu. Ukiona kanisa yote Katoliki haina sanamu, basi si kanisa kweli Katoliki. Kanisa Katoliki na sanamu. Kwa maana sasa katika unasikia kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza anasema wala msiabudu sanamu ya namna yoyote. Wala usiabudu sanamu ya namna yoyote. Kwa hivyo pia vile vile kanisa Katoliki mnakunywa divai. Divai mnakunywa eh? Divai ni kileo ama si kileo? Kileo. Ndio inaitwa church wine. Unaona eh? Hebu naomba kitabu hapo, nisaidie kitabu. Saidia bagi yangu hapo, leta tu bagi hapa kidogo. Niongee na marafiki zangu. Kwa hivyo kwa wafuatiliaji wa chaneli yetu katika YouTube yetu, channel ya Koech Abubakar Dawa, leo alhamdulillah niko katika mtaa wangu, mtaa wa Runda. Ambapo kwamba leo tumekutana na baadhi ya jamii na ndugu mbalimbali tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Kiti, karibu karibu. Kwa hivyo katika kitabu cha Biblia kuna kitabu kinaitwa cha Biblia. Tumekiona hichi. Sasa kitabu cha Mwanzo 9:20. Shikilia hiyo kitabu yako kwa sasa kidogo, mimi na yangu hapa. Mwanzo 9:20 nasema hivi, Mwanzo 9:20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa. Kumbe ukinywa divai unafanya nini? Unalewa. Kumbe divai ni nini? Sasa kumbe kanisani mnakunywa nini? Ikiwa kanisani mnakunywa pombe, je, baba atakunywa nini? Eh? Eh? Sasa kwa hivyo haya yote Mwenyezi Mungu amekataza katika Qur'an sura ya 5 aya 90. Hebu angalia hii ni Qur'an, ushaikuona? Qur'ani haiwezi kupotea maana yake, kwa maana Qur'ani iko katika lugha ya Kiarabu. Hii inaitwa tafsiri tu, ndio kwa maana kuna tafsiri hapa kidogo ya Qur'ani. Nitakusomea kidogo. Naomba kidogo ndugu yangu, utaniacha kidogo nifanye kazi hapa, alafu tuta Qur'an 5:90. Bismillahirrahmanirrahim. Kama tutakuwa pia wewe 5:90 nasema hivi. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia katika mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo. Yaani Muislamu mambo ya uganga uganga, Waislamu wanakatazwa, mambo ya ushirikina Waislamu wanakatazwa. Unaona? Hayo yote ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Kumbe hayo yote ni uchafu, ni katika kazi ya nani ndugu yangu? Kazi ya shetani. Kwa hivyo unapata kuona ya kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba dini ya manabii wote. Dini ya Yesu. Wewe unajua Yesu alikuwa Muislamu? Kati ya mimi na wewe hapa. Nani akiamshwa hapa tuseme tusimame sasa, nani amevaa kama Yesu? Unaona eh? Na Yesu anasema katika kitabu cha Luka 3:11 anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini? Na kanzu. Wewe unao kanzu? Sasa mimi nataka nikupe kanzu moja, unasemaje? Na ukiwa Muislamu, Uislamu ni kama duka ya jumla, duka ya wholesale. Unajua wholesale? Ukienda kwa mfano hapa kuna Nakuru Mart ama Tuskys, kuna zile supermarket kubwa kubwa kama Naivas. Ukiingia Naivas utapata kuna hardware ndani. Siku hizi kuna wanaweka paka hardware ndani, wanaweka paka baadhi ya maduka, yaani ukitaka fruits utaingia pale ndani, ukitaka snacks pale ndani, hakuna kutoka nje. Lakini kwa mfano duka kama reja reja, kwa mfano kama ni duka reja reja. Je, wakati mwingine unaweza kuja kuuliza sukari, ukaambiwa sukari imefanya nini? Imeisha, mwenyewe ameingia town. Unaona eh? Hiyo ndio kama Ukristo. Kwa maana Ukristo ukimtaka Musa umpati, ukitaka Ibrahimu umpati, unampata Yesu peke yake. Wanasema unamfuata Yesu. Je, kabla sijakwenda kwa ndugu yangu hapa, kuna swali yote? Basi tarudi kwako. Ndugu waitwa nani? Takuja huko. Waitwa nani ndugu yangu? James Kanyi. Ohoro wako? Moshe nako. Njoro, Njoro wapi? Njoro unajua kuna pale bondeni, kuna Njoro nini? Wewe unaishi Njoro sehemu gani? Egerton, Egerton nimetembea sana, kuna pale panaitwa Jokerio. Huko chini Jokerio unapajua? Tumetengeneza msikiti. Sasa ndugu yangu, mimi kwanza kabla sijazungumza mambo mengi, nimekuja kukualika wewe katika dini ya manabii, dini ya watu wote, dini ambayo kwamba haina ubaguzi wa ukabila.
Kusema huyu ni Mswahili ama huyu ni Mkalenjini, huyu ni Masai, huyu ni Mturkana. Hapana. Katika Uislamu leo ukiangalia kwa mfano utaangalia hapa Kenya kuna baadhi ya dini fulani. Kwa mfano dini ya Wakorino, Akorino. Unajua ukisikia Wakorino, Wakorino ni swali, mtu anauliza Mwokozi ni nani? Je, ukienda katika dini ya Wakorino huwa kabila gani hasa? Je, unaweza pata Masai ndani? Aha, kuna dini inaitwa Lejo kama hao kina mama wanaokuja hapa. Dini inaitwa Lejo. Au hasa ni kabila gani wao? Je, unaweza pata Mkikuyu ndani? Je, katika Uislamu dini ya watu aina yote. Na natumai sisi hapa katika dunia tunaishi maisha ya muda mfupi, na lengo ambalo kwamba tunataka sisi ni kurithi uzima wa milele. Waonaje ikiwa tutashiriki katika sehemu moja ya ibada ambayo kwamba ni msikiti? Kwa maana msikiti ilikuwa tangu awali, msikiti ilikuwa tangu zamani, msikiti ilikuwepo. Yesu aliingia kwa msikiti, Musa aliingia kwa msikiti, Yesu aliingia kwa msikiti. Hakuna nabii yote, kwa maana kanisa imeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni, ndio kanisa la kwanza limeanza. Sijui kama unajua habari. Sasa unasemaje ndugu yangu? Mimi ukiwa Muislamu utakuja kupoteza chochote, itakuwa umefaulu.
Kuwa Muislamu kwanza namwamini Yesu.
Unaamini Yesu? Unaamini Yesu kama nani?
Kama Mwokozi.
Mwokozi wa maisha yako. Alikuokoa wewe. Kwa hivyo alikuokoa katika njia gani? Kwa maana mimi naona bado uko hapa na unasema umeokolewa na Yesu.
Alikufa kwa sababu ya dhambi zangu
Alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Alikufia wapi?
msalabani.
Msalabani. Asante. Je, msalaba ni ishara ya wokovu ama ishara ya laana?
Kwa ishara ya laana, ile laana ambayo tuliipata sisi akaipata yeye, akaweza
Kaipata. Je, kwa mfano tunatembea mimi na wewe ukapata pesa njiani, hiyo pesa inakuwa ya nani? Baada ya kuipata inakuwa ya nani? Asante. Na Yesu alipata laana yako, si kweli? Kwa hivyo laana inakuwa ya nani? Na mtu aliyelaaniwa siku ya mwisho anakwenda wapi? Kwa hivyo Yesu anakwenda wapi? Sasa tunaona. Sasa kwanza, jambo la kwanza, wokovu si ishara ya laana. Wokovu yani kifo cha Yesu pale msalabani si ishara ya wokovu, ni ishara ya laana. Unaona? Na Yesu hakufa msalabani. Yesu hakufa msalabani. Qur'ani itakuelezea kinagaubaga. Qur'ani sura 4. Hebu shikilia hapa kidogo. Qur'ani sura 4 157. Inaitwa Kiziban Arabile Kitaban Katete. Qur'ani 4 157 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. 157, Qur'ani 4 157 inasema hapa, unaona? Na kwa ajili ya kusema kwao hao ni Mayahudi walikuwa wanamwambia Mtume Muhammad, kwa maana hao Wayahudi waliishi katika mji wa Maka kule Arabuni na wakawa wanafanya biashara pamoja na Waarabu. Sasa Muhammad baada ya kutangaza ujumbe wa Mungu mmoja na Waarabu walikuwa wanaabudu miungu 360, sasa wakaanza kumtishia Mtume Muhammad. Ndio Qur'an nasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi, yani Mesaya Isa, yani Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumsulubu. Qur'an inasema hali hawakumua wala hawakumsulubu, bali
Hawakumuua na hawakumsulubu. Hawakumuua hali wakumsulubu.
hawakumua na hawakumsulubisha. Unaona, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Waletewa mtu mwingine, baada ya kumuona yule mtu wakamsulubisha, wakidhani wanamuona Nabii Isa, wakidhani wanamuua Yesu. Sijui ushaiona andiko kama hilo, kuna mtu alisulubiwa kinyume cha Yesu katika kitabu cha Biblia?
Pia alisulubiwa na watu wengine watatu, wawili.
Alisulubiwa na watu watatu, alisulubiwa na watu wawili msalabani. Hizo ni habari tu ambazo kwamba hazina uhakika ndani yako, lakini hebu tuangalie katika kitabu hapa cha Marko. Alafu kama utakuwa na swali lolote kabla sijaenda kwa wengine pia tuweze kuulizana inshallah.
Kelei. Kakitemo.
Ngoja kidogo kabla sijauliza.
Abi bioguo.
Marko.
Kapu yale.
Nialikie huyo aje kidogo nizungumze nimsalimie.
Oh, unaitwa?
Marko.
Anasema nataka kukusalamia kidogo. Kuja tu akusalamie. Kuja tu, hana ubaya.
Marko 15:21. Marko 15:21 nasema Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufu, ili achukue msalaba wa Yesu, msalaba wake Yesu, sawa? Wakamleta mpaka mahali paitwapo wapi? Golgotha. Wakafanyaje? Wakamleta. Ni wengi ama ni mmoja? Wakamleta, ukisema wakamleta wengi ndio walimleta. Sasa walimleta mmoja, sawa eh? Wakamleta mpaka paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane. Wakampa nini? Wakawapa ama wakampa mmoja, sawa eh? Sawa eh? Wakamsulubisha. Wakafanyaje? Huyo ni Simoni Mkirene, sio Yesu. Yesu hakufa msalabani. Yesu alikuwa na Yesu wakiwa wanasema Yesu ni wa shamba. Ni kweli. Yesu ni miujiza alikuwa akitembea juu ya maji. Kama Yesu alikuwa akitembea juu ya maji, akishindwa kuponyoka maadui zake. Kwa hivyo Yesu hakufa. Yesu hakufa wala kufanya nini? Yesu alipaa mbinguni. Qur'an inaelezea Yesu alipaa mbinguni. Ushanipata? Yesu alipaa mbinguni. Rafiki yangu, acha nimsalimie kwanza, unajua huyu ni mkubwa sana na nikimsalimia alafu tunarudi kwenyu. Inshallah nimsalimie. Kwa hivyo kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa, leo na ndugu yangu Muislamu na amevaa kanzu tofauti na yangu, naomba pia vile vile nimsalimie. Mtu wa kamera chukua makini sana kwa maana leo niko na ndugu yangu. Ndugu yangu, ujambo?
Jambo sana.
Ndio, mimi naitwa Abubakar Koech, Muislamu kama Yesu. Je, na wewe?
Mimi naitwa Edwin Kristo.
Mkristo kama nani?
Kristo Mungu.
Ndio. Asante Bwana Edwin. Mimi ni Muislamu na lengo ambalo kwamba limenileta mimi wewe ni kukualika katika dini ya Uislamu, dini ya manabii wote. Unasemaje? Naona una sharubu kama zangu, kama za Yesu. Unasemaje ndugu yangu?
Nimeomba tu sina ubaya, neno tunanena huko
Asante sana. Sasa unajua kitu kimoja Bwana Edwin, mimi nimekuona kwamba wewe ni katika dini ya kiroho, ni kweli?
ni kama hiyo.
Kama hiyo. Je, hii dini ya kiroho inahusisha watu wa jamii moja peke yake? Nasema uongo? Asante. Je, mbona iwe tu mtashiriki nyinyi watu wa kutoka Nyanza peke yake na sisi watu wa kutoka pengine Bomet ama kutoka sehemu za kaunti zingine, mbona msiwe na ushirikiano wa kitu kimoja?
Hiyo ni uongo tupu. Juu kanisa ya Roho iko upande wote wa Kenya.
Mimi sikatai, iko upande wote wa Kenya. Nilienda Kisumu niliwapata, nikaenda Siaya nikawapata, nikaenda pia hata huko sehemu za Murang'a wapo. Lakini je, wanaoshiriki katika kanisa kiroho, je, wanakuwa ni watu wa jamii moja? Yaani kisema jamii moja, yani watu kutoka watu wa Luo Nyanza. Unajua
Hiyo ni uongo tupu, tunakataa. Ukienda Mombasa utapata kama watu wako huko Waswahili huko ndani. Ukienda Kakamega utakuta Waluhya wako ndani.
sasa mimi nasema hivi, Waluya wana yao ya Waluya inaitwa ADC, African Divine Church. Kweli ama si kweli?
Ni ukweli huo.
Alafu kuna pia upande kuna dini inaitwa Wakorino ama Wakorino. Je, hawa Wakorino ni kabila gani?
Wakorino ni kama ni Kikuyu mostly.
Je, unaweza shiriki nao kwa kanisa moja na wanaongea Kikuyu?
Nashiriki nao juu neno ndio wananena huko.
Ndio, lakini wanaongea lugha gani?
Wanaongea Kikuyu lakini tunaongea Kiswahili.
Utaelewa? Ngoja. Sasa ndugu yangu, wewe unaamini kufa kwa Yesu msalabani?
Naamini
Unaamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za nani?
dhambi zetu,
Alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Asante sana. Sasa kwa hivyo msalaba ni ishara ya wokovu ama ishara ya laana?
ishara ya wokovu.
Ishara ya wokovu. Asante sana. Kwa hivyo naomba nishike kitabu hapa kidogo. Ishara ya wokovu. Sasa bana, kuna kitabu kimoja hapa ningependa tuweze kusoma, kitabu cha Matendo. Matendo 3 mstari wa 13. Maana umesema msalaba ni ishara ya wokovu. Matendo 3 mstari wa 13. Unaona bwana? 3 mstari wa 13, 11, 12, 13. Mbona imetoka andiko lenyewe? Sasa kuna andiko katika Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Biblia, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti. Si ni kweli? Sasa kwa hivyo amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini? Ya mti. Kwa hivyo ukimwona mtu amesulubiwa msalabani, amelaaniwa na nani? Mtu akisulubiwa msalabani amelaaniwa na nani? Hapana.
Mungu ndio Mungu ndo mlaani. Nitakusomea kitabu kimoja kwa maana andiko liko katika Torati pia 21:22. Labda nipate 21:22.
Unajua unataka kupatia saudia watu zote.
Angalia 21:22 hapa inasema 21:22. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Polisi ameona mmejaa hivi. Alikuwa polisi.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Mimi unabii. Nini hapo akaangalia akaona Biblia
Kwa hivyo aliyetundikwa amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hivyo Yesu alitundikwa juu ya mti, kweli si kweli? Kwa hivyo amelaaniwa na nani? Na mtu aliyelaaniwa siku ya mwisho anakwenda katika paradise ama jahanamu? Jahanamu. Kwa hivyo wewe unataka Yesu aende jahanamu, wewe uende paradiso.
Swali hiyo. Swali imenishika poa.
Asante sana. Asante. Leo niko na Japolo. Wewe Japolo maana nani?
Mimi ni Japolo.
Japolo maana yake nabii.
Kitu kama hiyo sasa.
Kama hiyo. Je, sisi katika imani yetu katika Uislamu tunaamini ya kwamba Mtume Muhammad ni the last prophet, ndio mtume wa mwisho. Je, wewe ulipataje unabii?
Mimi sina unabii lakini mimi ni Japolo.
Japolo maana yake nabii, si kweli? Sasa ulipataje Japolo?
Japolo, mimi si unabii azin kama uone.
Ehe.
Ah, hapana.
Okay. Sasa ndugu yangu, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Nani?
Mkristo. Ningependa kusomea katika andiko moja katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 18.
30. 30. Yes, ndo mwinjili.
Leo alhamdulillah, kwa watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, kuna bahati nzuri nikiwa katika mtaa wangu wa Ronda nimekutana na nabii, lakini nasema si nabii kama Owuor, yeye ni nabii tu.
Ni watu wamesimama sasa, wewe utakaa na mtu amesimama mbele yako hivi sasa amekaa mbele yako na umekaa.
Sasa kitabu moja cha Wakorintho wa kwanza nakusomea 15
Amesimama mbele yako hivi umekaa nyuma yake. Maana anasikia mahubiri.
15:18 hapa inasema, angalia. Unaona hapa? Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Ati Wakristo mfanyaje? Na wewe ni
Mimi Wakristo.
kumbe mfanyaje?
Nimepotea.
Sasa mimi nakualika katika Uislamu.
Haya.
3:19 Qur'an, hebu sikia vile inavyosema, shika hii kidogo Japolo.
Kataza.
Leo nimekutana na Japolo na unaona?
Angalia maswali ziko hapo.
3:19 Qur'an inasema hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Asalamu alaikum.
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu dini gani? Unaona wewe ukisilimu leo umekata tiketi ya kwenda paradise. Unaona bana? Kwa maana leo ukiangalia Mwenyezi Mungu ametuleta sisi katika dini ya unyenyekevu. Maana yake Islam maana yake unyenyekevu. Kunyenyekea, kutii sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi wewe Japolo ndugu yangu, halahala siku bado una muda. Njoo katika Uislamu uokoe nafsi yako. Leo mapasta wakubwa wanasilimu, leo mabishop wakubwa wanajiunga na Uislamu, lakini wewe Japolo unazidi kubaki katika mama, usiende na zawadi yako mama. Okay, mimi nakualika katika Uislamu. Unasemaje ndugu yangu?
Asante. Kama chanzo itapatikana utajikuta ndani.
Sasa mimi nakualika msikiti wetu mmoja uko hapa.
Hata najua.
Unajua eh? Sasa wewe ukinini kwanza angalia 72:18 Qur'ani, alafu nikuangalie unasema unaenda kanisani. 5:18 Korintho Qur'ani inasema bismillahirrahmanirrahim, nikufungulie.
Kuja tu utawashika hapa bana sana wewe. Kuna wasiwasi utawashika.
238. Hakikisha unaona kila mtu wewe. 238.
Wewe Kevo.
50 ama 200 acha mambo yako.
Jana church kwa nini? Jana church kwa nini?
230. Angalia hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Ati unataka tu kukaa home.
Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alifanya nini? Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu anazidi kusema kuweni na nyinyi kina nani? Kuweni na nyinyi Waislamu.
Waislamu.
Kumbe Mungu anataka na wewe uwe nani?
Uislamu.
Unaona bana? Unaona eh? Na misikiti ndio nikataka kusomea katika 72:18 Qur'ani. Mungu anasemaje? 72:18 Qur'ani. 72:18 Qur'ani. Mungu anasema na kwa hakika misikiti yote, kwa hakika misikiti yote, Unaona?
Oya.
Kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Basi msiabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu. Unasikia?
Nimesikia.
Kwa hiyo misikiti yote ni ya nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nakaribisha wewe katika Uislamu ndugu yangu, na singependa uweze kupotea, ningependa kidogo singependa uweze siku ya mwisho mimi ukiniona katika paradise unasema kwamba bwana ule hakuniambia kitu bwana, sasa alikuwa anapita pale bwana. Lakini leo nimejitolea kukuambia kwa maana katika kanisa Kanisani, hebu sikia hapa maandiko yanasema.
Mamake hayuko. Mamake hayuko.
Msomaji pamoja hapa, wewe najua unaenda katika ibada, lakini nakuomba Mungu akujalie uje katika msikiti.
Mpate kuokoka.
Akusilimu kuokoka hakuna duniani, nitakuonesha 11:17. 11:17 kitabu cha Wakorintho wa kwanza nasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Tukipita kuja hapa kunionyesha.
Kumbe kuna pale watu wanakusanyika hawapati faida, wanapata nini ndugu yangu?
Hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, kumbe hapo palipo na hasara ni wapi?
Kanisani.
Sasa na wewe unaenda pesa hizi, kumbe unaenda kupata nini?
Kanisani. Hasara.
Na sasa
Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa maandiko. Hiyo hatuungani na maandiko ndugu yangu. Hiyo siwezi ungana na maandiko kulingana tukienda kanisani napata hasara. Maandiko imesema, sijakataa.
Ndio nauliza hivi, kanisani kule mnachanganyika wanaume na kina mama pamoja?
Tumechanganyika, wamechanganyika
Kuna bibi za watu hapo na watu na wasichana wa watu.
wote wako ndani.
Sasa muona hiyo ni makosa.
Hiyo ndio mahasara.
Hizo ni hasara sasa, unaona
Hapo ndo wanasema hasara, si ati ile.
eh? Kwanza ndugu yangu ni nani?
Mimi naitwa Omari Mokua Omari.
Mkuu wa Mari, Muislamu?
Muislamu hapa Rwanda.
Muislamu eh? Muislamu eh? Unasali sala tano.
Wakati mwingine nakosea lakini nafuata.
Jina tu ndio mbaya.
Sikatai.
Nasikia mwenzako anasema pale wewe ni Muislamu jina. Lakini hakuna neno. Nini tu kuna wasiwasi wote mtu bwana Mutua.
Hamna shida.
Sasa ndugu yangu mimi Japolo nafurahia kukukaribisha katika Uislamu ndugu yangu. Mimi nakuomba
Asante.
Ai hapa.
usipoteze muda. Katika Uislamu kuna nafasi.
Ike Ebo.
Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu.
Ebo. Maliza mtihani yako, mazoezi yako bado hujamaliza.
Unaona eh? Kwanza nikusomee kitabu kimoja hapa.
Ulienda chache tu juu umeona tu leo ukae home.
Unamjua Ibrahim Abraham? Unamtaka Abraham?
Kwa leo ulipata tu kuja hapa furahie.
Mwambie wenye jina Ismaili kutoka hapo.
Bwana, naomba utulie kidogo.
Hilo jina yangu.
Naomba utulie kidogo. Tulie pia kidogo kuna sikiliza kidogo.
Ama utasema wewe ni msabato.
17:3. 17:3. Tulia tulia ndugu yangu, tulia tulia tulia. 17:3 eh? Nasema Abrahamu, ni msema mta Abrahamu. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Abrahamu akaanguka kifudifudi, yani akasujudu. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi. Nawe utakuwa baba mataifa. Ehe, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu. Wakristo wanatumia jina gani?
Abraham.
Kwa hivyo Mungu anasema hautaitwa tena nani?
Abraham.
Bali jina lako litakuwa Ibrahimu. Bali jina lako litakuwa nini?
Ibrahim.
Waislamu wanatumia jina Ibrahim, si kweli? Wakristo wanatumia.
Abraham.
Kwa hivyo Mungu anakataa jina ya dini gani?
Abraham.
Ya dini gani?
Ya Kristo.
Anataka ya dini gani?
Ya Muislamu.
Sasa unasemaje?
Sina la kusema.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana. Alhamdulillah, leo tuko tukiwa katika mji huu wa Rhonda na tuko na baadhi ya ndugu zetu kama vile nabii ambaye kwamba leo amekataa unabii na yuko tayari, anasema yuko tayari kuja katika msikiti. Kwa hivyo wakati wote utakuja kwa msikiti.
Nitakuja.
Asante kwanza, ukisilimu mimi nakupatia jina nzuri kabisa.
Asante.
Jina nzuri kwa mfano wewe unaitwa nani kwa jina lako?
Mimi naitwa Edwin Uma.
Edwin na Kijaluo Uma. Sasa unaona utaitwa Yusuf Uma.
Asante.
Unaona eh? Karibu sana.
Asante.
Basi tutazidi kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu kidogo tuweze kupatana na wao. Ndugu yangu namuona Barafu. Karibu Japolo. Ndugu yangu unaitwa nani? Maina, tumekuwa na wewe hapa? Nimekuwa na mwingine hapa. Je, Maina unasemaje? Mimi ni Muislamu na nimesema leo nitembelee rafiki zangu, jirani zangu, kwa maana ikiwa mimi sitakufikishia ujumbe huo wa Uislamu na siku ya mwisho kanipata paradiso, utakuwa na hoja kujitetea kwa Mwenyezi Mungu. Nasema huyu alikuwa jirani yangu, lakini hata siku moja hakunifikishia ujumbe.
Na nirudi sasa leo nataka kazi.
Sasa unasemaje?
Nataka niketi. Aliaje? Profesa jana.
Sasa mimi bwana nakukaribisha sana katika Uislamu na tuna msikiti hapa unaitwa Ronda A na ni jirani yako hapa hapa.
Ngoja kwanza nizungumze.
Hapo unasemaje?
Sawa.
Wewe Mkristiano.
Huyu
Sasa katika Ukristiano unamfuata nani? Kwa maana katika huyo Yesu ambaye kwamba mnasema mnamfuata alikuwa Muislamu.
nenda hapa unielewa? Niko tena nikutana naambia tena kuharibika.
Siko unajua Yesu Kristo maana yake ni mtio mafuta, awe mkuu, awe nabii, awe nani?
Sasa nilikuwa nafikiria kwenda kuharibika.
Na Wayunani walipomwona Yesu walimuita Kristo, maana yake nabii, si kweli?
Siko tu nikakutana naye hapa. Unaona sijaharibika.
Na huyu nabii alikuwa anaingia kwa msikiti, kweli si kweli? Sasa ikiwa Yesu aliingia kwa msikiti, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Unasemaje na wewe pia umfuate Yesu katika msikiti?
Sijaweza kuona.
Huyu hajakualika?
Uliharibu Lukman.
Sasa mimi nakualika rasmi kwa niaba yake.
Wewe njoo katika msikiti bana, hautakuja kupoteza chochote ndugu yangu. Utakuwa umefuata dini ya kweli, dini ya manabii. Ndio. Karibu basi sana ndugu yangu, na alhamdulillah kwa watazamaji wetu leo tunazidi kuwafikishia ujumbe baadhi ya kuwafikishia ujumbe hawa ndugu zetu ni waweze kupata ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo inshallah kwa leo.